Bwana mume wangu, mi nataka tena leo, nataka yani kiwezekana, mume wangu leo nataka sana, mwenzio nimekumisi sana.
Unajua hata mimi mwenyewe nimekumisi.
Yes bwana, katika movie ya Dunia, Sinji na mpenzi wake Mudi cha Pombe mlevi kauza godoro, kaeka bondi godoro kwa sababu tu ya kulewa. Jamani, tuko nao hapa na tunatamba nao hapa. Mambo Sinji?
Poa, niko poa.
Uko poa? Sinji ni real name yako?
Ni?
Ni jina lako halisi Sinji?
Hapana, jina langu kamili Helena.
Helena. By the way, umefanya vizuri.
Asante.
Sawa. Mudi.
Naam.
Ndio jina lako Mudi?
Na mimi naitwa Shabani. Mimi naitwa Shabani Ramadhani.
Sema huyu jamaa bwana angetumia jina la Shabani, Mudi yote tu angeswitch. Shabani cha Pombe, Shebi cha Pombe, Mudi cha Pombe. Umefit sana.
Shukrani sana.
Yeah. Bwana watazamaji nisaidieni. Sura yake inaonekana kweli mtu wa mitungi huyu eh? Eti watakuwa wenyewe wanaona kwamba huyu mtu ni mtu wa mitungi kweli kweli. Hongereni kwa kazi nzuri.
Sasa tunashukuru sana.
Mnafanya kitu kizuri sana.
Shukrani sana.
Sawa. Sinji, tuanzie kwako. Mwanamke mvumilivu ambaye hajawahi kutokea duniani. Tunaye hapa. Nimependa unavyo ivaa karakta yako.
Nashukuru.
Unafanya kitu kizuri sana.
Asante.
Na unajua kama unafanya kitu kizuri.
Yeah, tumshukuru na director pia.
Okay. Chemistry yenu ilichukua muda gani mpaka kuweza kumzoea bwana Mudi cha Pombe?
Mudi mimi nimemzoea kwa sababu nimeanza naye toka kwenye Agano. Kwa hiyo ni mtu ambaye nishamzoea, kwa hiyo tukicheza kawaida tu.
Sema hii kama chemistry yenu imekubali huko eh?
Kabisa, tunashukuru Mungu.
Okay. Sawa, bwana Mudi, wewe ulichukua muda gani kuzoea hii karakta ambayo umepangiwa naye Sinji katika Dunia?
Kama alivyosema, mimi na Cindy tumecheza kwenye Agano, tumezoeana kwenye Agano. Kwa hiyo baada ya Agano, hii Dunia ilivyokuja, kwa hiyo ilikuwa vile vile tu the same ya. Kwa hiyo nimechukua mtu muda mfupi kumzoea Cindy.
Na mzee unalewa sana.
Hamna, si ndo character ambayo nilopangiwa na director, kwa lazima nipite nayo.
Unapigaga kweli vitu?
Astaghfirullahal azim. Hapana.
Sema mate chini.
Mimi sipigagi hivyo vitu.
Kabisa, uje kuonja.
Hapana, hapana. Mimi sio mlevi. Mimi ni mnywaji tu wa visoda nini maji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sinji, ushawahi kuwa na mwanaume ambaye ni mlevi? Ili sasa katika maisha ya real.
Kawaida lakini sio ngaa. Ya huyu too much. Kulewa kawaida lakini huyu du.
Kuzidisha.
Huyu amezidi bwana.
Kazidisha ukapitiliza, au unakuzidisha na kupitiliza?
Huyu kapitiliza hadi kapitiliza tena.
Noma sana. By the way, ni sini gani ilikuwa bomba sana kwako ambao umeigiza na Mudi katika movie ya Dunia?
Yaani sini yangu mimi naipenda kumnyoa tu.
Kwa sababu ulimnyoa kweli.
Ndio sini yangu. Kwa sababu nilimnyoa kweli.
Na ulikuwa unamaanisha kwenye kumnyoa, ulikuwa unamaanisha kwamba mimi hapa nakunyoa sasa.
Nilipenda. Nikwambie nitakuumiza. Ndio sini yangu pendwa.
Ulipiga kiwembe fulani hivi.
Ule ulikuwa upala wenyewe kabisa.
Na ndio mara kwa kwanza nilikunyoa ile.
Nilimnyoa kweli. Ile sini ndo sini yangu pendwa katika sini zote, japo sini zote ni nzuri, ila ile ya the best.
Kwako Mudi ni sini ipi kwako pendwa hasa?
Mi sini zote pendwa, lakini mpendwa sana ni ile ambayo na nini, na kuja kumchana Bwana Jordan hapa. Ni sini fulani ambayo nicheza kitofauti na watu wengi ambao waliokuwa wanatufuatilia kwenye Agano, Dunia ilivyoanza, walikuwa wanacheka tu kucheka tu. Hata mimi mwenyewe ilinivutia kwa sababu nilikuwa naongea emotion nyingi sana za kufanya mtu ajisikie huzuni. Kwa hiyo ilikuwa the best sana kwangu ile sini.
Okay. Sina kunyolewa vipi hujaipenda?
Nilipenda lakini haiwezi kuzidi hii hapa ya huzuni.
Sema ulimind kuna namna Sinji kama alikuwa anakunyoa, kwani alimaanisha ule uzito wa kukunyoa, furaha ilikuwepo.
Nilimind, sema ndio hivyo kazi, kwa sababu kazi inakutaka unyoe, lakini pia iliniumiza, nimepoteza nywele zangu.
Hebu tuoneshe kidogo zimekuwa.
Zimekuwa. Yeah, nywele zangu zinaota haraka.
Okay. Sawa. Kwako Sinji, umepresent wanawake ambao wanavumilia sana wanaume na nini.
Ushawahi ku practice hiyo kwenye maisha yako, kumvumilia mwamba? Tuambie ukweli, usitufiche.
Yeah, kuvumilia kupo, tunavumilia ila hapa tunazima tuwakilishe uhalisia zaidi. Lakini kwenye kuvumilia pia, yeah, sijisifii, ni mvumilivu.
Kweli.
Mvumilivu kiasi chake.
Kwani jimbo liko wazi?
Haliwezi kuwa wazi jamani.
Sema hebu kommentini hapo chini, hawa wanaendana ama hawaendani? Una wish wawe wapenzi kweli? Ni wishes jamani. Hebu nyinyi mnaonaje?
Simeshauri.
Mimi naona kama kweli hivi ingependeza, afu Mudi anapiga kweli vitu.
Hapana.
Au ungemwacha mapema?
Na nikiwa napiga vitu nitakuwa namtesa kinyama mpaka akome.
Kuna ile sini ulikuwa unalia mwanangu, umelala kwenye godoro. Aise, ulitisha ile sini. Ulikuwa umelala chini, godoro ilikuwa hamna eh.
Godoro kupa hamna, nishafanya ugaigai wangu huko, nimekunywa mitungi. Bitausi kaja kuchukua godoro. Kwa nilala chini, lakini kwa sababu ya mapenzi, bibi ananipenda. Bidi tu anihurumie bana, njoo ulale hapa. Kama kawaida yangu mza kudeka.
Sema una zali la mtende mwanetu.
Bwana, siku akija kuniacha sitakuaje.
Inaonekana kama atakuacha hivi, kama Jordan atachukua nafasi. Nilivyoona Jordan masuala ya kwanza kulipiana tena, kwani shilingi ngapi? Bado 10,000. Jordan akatoa tu teni fulani. Ile si unaionaje ya Jordan kama ni gentleman hivi eh?
Bwana, yani hapa niwaambie na watazamaji guys, kama una mtu anakuvumilia, usimpige matukio kwa kuwa eti anakuvumilia, unajiamini. Maisha yako hivyo, unajua. Kama hivyo anaharibu, anayetengeneza Jordan. Yeye anaharibu, Jordan anatengeneza. Sijui huko mbele itakuwaje.
Kana kama kwa sababu nilikuwa naangalia ile scene ya mwisho pale, Jordan da anamwonea huruma kuhusu godoro da. Akatoa ta la teni. Alafu mwamba, mke wangu muda godoro. Ah, mke wangu ni. Aisee, ulitisha sana ile scene mzee.
Shukrani sana.
Okay.
Nafikiri ni moja ya ubunifu director anachokitaka awasilishe kwa watu, watu wazidi kujifunza, Mudi anafeli wapi na nini baadaye kitamtokea kulingana na uandishi wake. Kwa mimi kama msanii natakiwa niki present kwa jamii kwamba iko hivi, kitakachokuja kutokea huko mbeleni wabaki kuangalia dunia.
Siri yao.
Ni siri yao ya.
Ulishawahi kuigiza before hizi scene za kulewalewa?
Yeah, nisha kuigiza before, lakini hii swala la kwanza kuigiza ilikuwa kinyumbani nyumbani tu. Mimi napenda kukodisha CD kipindi cha nyuma. Kwa kabla ya kujijua kama mimi ni msanii, nilikuwa tunaigiza kina mama majirani wanacheka. End of the day nikajikuta nashawishika na mimi kuingia kwenye masanaa haya.
Ya kuolewalewa kidogo kama ndo umetisha humo ndani.
Nilikuwa nafanya lakini hazionekani, lakini baada kuja kwa Bwana Bichwa hapa nikafanya familia Mzee Kicheche, watu wakaona character, basi nami nikapita nayo.
Scene gani ilikuwa ngumu sana kushoot? Yaani ilikuwa ngumu irudia sana yani. Kinoma yani.
Sini ya Bi Tausi ile ananiambia godoro ile unakuja kutamba nyumbani kwangu. Ya ile Bi Tausi mnyama.
Nakuuliza umenisahau?
Ile ndo ilikuwa ngumu kwa sababu unajua kutingisha tingisha kifuani.
Mtiti.
Ndo ile kidogo ilikuwa sini kidogo ina maumivu kifua, nilikuwa nakisikia.
Au Bitausi mnyama kweli. Maana alikuwa anakushika.
Na tunaona mwili ule bodi ya simba ile. Kwa hiyo du alinitikisa.
Ukatikisika kweli.
Kacheza vizuri, kanitikisa vizuri, yani inaingia kwenye mood hata kama.
Okay. Sasa ilikuwa noma sana ile scene.
Noma sana. Ni sini nzuri pia. Kaonyesha unyama wake, kanisaidia kunionyesha kweli nateseka maana huyu mzee baba anajua kuni nini.
Okay. Sawa. Nataka kujua kitu kimoja. Nje ya films, nyinyi ni washikaji wa namna gani? Nyinyi ni watu wa namna gani nje ya filamu?
Bwana Kanji mshikaji sana na namshukuru sana. Yeye pia ndo kanileta hapa kwa Bichwa, tumejuana siku nyingi.
Kweli.
Yeye ndo kanifanya nimefika hapa. Kwa hiyo katika watu na wa respect, tunaheshimiana. Mtu wangu wa karibu ni huyu, yani huyu ndo ndugu yangu, ndo kila kitu nikiwa hapa. Yeah, kwa hiyo
Mwanangu sana eh?
Sio sana.
mwanangu sana ndio, yani ni mtu ambaye tunaelewana.
Yaani ile mwana sana. Zingatia namna sana unalivuta ile mwana alafu sana
Unatakiwa uelewe kodi kwamba ni ndugu yangu. Elewa kwanza ni ndugu yangu.
neno kodi muhimu.
Du.
Sasa mimi najaribu tu kurahisisha mambo tujue. Unajua mimi naweza nikawa mimi na mshikaji wangu mmoja wa kike anaitwa Lati. Yuko Mbengo. Nafikiri mtakuwa mnamfahamu, yuko Mbengo TV. Yule ni mwanangu. Mwanangu sana. Umeona ile sana, tushashia vitu vingi. Kasha kwenye nyumba ya msamaha sana ni usiku kwa mwanamke wangu wa zamani. Je, nyinyi mna ushikaji huo? Yaani ukizingua, mmoja anapiga simu, "Oh bro, huyu mwamba anakuelewa sana." Ushikaji wenyewe mmefikia?
Yeah, ni mtu ambaye anaweza kunishauri vitu vingi, naweza kumshauri vitu vingi. Nikizingua ananielekeza, ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakaa akaniambia Cindy, hapa umezingua hichi na hichi. Yeye ana uwezo kuniambia na mimi pia naweza nikamwambia bwana, hapo unapoenda sio poa.
Okay. Sawa. Na tamani kujua ni siku gani ambapo sisi binadamu tunakwazana by the way. Kuna siku yote mshe vikombe vyenu visha kugombana kidogo, mshe kuzinguana kuna siku yote. Yaani ile kishikaji tu kuzinguana tu ile.
Ya kibinadamu inakuaga kweli. Binadamu isha kutokea, nakumbuka kuna siku tulikuwa tunashuti Agano. Kuna kitu sio alifanyaje, tukajikuta tunakwazana tu, lakini lengo katika kujengana ili kutengeneza kazi. Ya mwanangu hapa unafeli, kuna 1 2 3, sawa nini, samehe hivyo.
Kuna namna yote, kuna comment mnazipokea namna ambavyo mnaigiza kwenye dunia ile uhusiano, kuna watu maybe wanamaanisha. Hizo mshakutana nazo hizo.
Wengi wanasema mnaendana, wengi wanasema bwana kama iwe kweli, wengine huko wanambia da huyo Cindy kama ana mume bwana.
Jamani, naomba kutoa kidogo, hao ni wapenzi kweli.
Ah, kumbe kweli. Bwana kumbe kapa tunayo na tunatamba nayo hapa. Ndio nilikuwa nasema ni washikaji sana, akawa namuuliza Cindy huyu ni mwanao sana, akawa anaficha ficha.
Bicha naomba urudi hapa. Yani kama ni kweli naomba arudi. Bwana Bicha anazingua.
Eti bicho ni kweli sio kweli? Sema ongeleni.
Yani huyu ni mmoja wapo ambaye anatamani siku moja tuwe, yani katika mashabiki, sema nitakuwa najitetea. Ila katika watu ambao na yeye au unaona kwenye comment bwana muwe kweli mfanye kweli, anapambana na yeye lakini ndio hivyo.
Nini?